Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni siku nyingine tena Mungu wetu na Baba yetu ametuwezesha kuingia live leo. Leo tunaingia na somo jingine jipya kabisa, somo la upendo. Tutaenda kuzungumzia upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu, na tutaenda kuangalia sana kwa kina upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, alivyompenda mwanadamu hata akautoa uhai wake kwa ajili ya mwanadamu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu yake ya thamani. Alitupenda kwa upendo mkuu mno, hakika ni upendo wa ajabu mno. Amen. Tunaenda kuangalia nini maana ya upendo. Amen. Nini maana ya upendo? Upendo ni ile hali ya ndani ya moyo inayodhihirishwa kwa matendo ya huruma, kujali, kusamehe, kujitolea na kuthamini wengine bila masharti. Upendo ni ile hali ya ndani ya moyo inayojidhihirisha au inayodhihirishwa kwa matendo ya huruma, kujali, kusamehe, kujitolea na kuthamini wengine bila masharti, yani pasipo masharti yoyote. Amen. Upendo ni kiini cha maisha ya Kikristo, maana ni kiwakilishi cha asili ya Mungu. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ni pendo. Amen. Upendo ni uthibitisho kuwa tumezaliwa na Mungu. Yaani upendo ni tabia halisi ya Mungu. Upendo ni wasili wa Mungu. Ndio maana Mungu anatupenda kupita kiasi. Mungu anatupenda upeo kwa sababu upendo ni asili ya Mungu. Upendo ni tabia halisi ya Mungu. Amen. Kwa hiyo upendo wa kweli hauangalii faida binafsi. Upendo ni agizo kuu la Yesu. Yaani hiyo unataka hautaki. Upendo ni agizo kuu la Yesu. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuangalia maandiko ambayo yanatuasa au yanatuhamasisha au yanatuamuru kupendana. Amen. Tupo kwenye introduction, tutaendelea kuangalia kwa kina zaidi na tutaelewa vizuri zaidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo upendo ni agizo kuu la Yesu mwenyewe. Yaani hiyo hauna mjadala. Na Yesu ametoa masharti na kanuni za kupenda. Anataka tupendane pasipo masharti, pasipo sababu, pasipo kitu chochote kinachotushawishi. Yaani umpende mtu pasipo kushawishwa na chochote. Amen. Kwa hiyo tupo kwenye introduction, utangulizi, ndio tunaangalia hivyo. Tunaenda kuangalia maandiko yanayotuamuru kuwa na upendo. Amen. Nitaanza na Yohana 13:34. Yohana 13 sura ya 34. Neno la Mungu linasema, sura ya 13, sorry. Yohana 13 mstari wa 34 hadi 35. Neno la Mungu linasema 34, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen. Mathayo 5. Mathayo 5, tupo kwenye utangulizi, 43 mpaka 44. Upendo, tupo kwenye somo zuri sana la upendo. Amen. 43 mpaka 44, neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Amen. Yohana 15:7, maagizo ya Yesu mwenyewe kwa kinywa chake.
Amen. Yohana 15:17, neno la Mungu linasema, haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Amen. Tunaangalia tena waraka wa kwanza wa Yohana, au tuangalie Mathayo 22:37-40. Mathayo 22:37-40. Tupo kwenye somo zuri sana la upendo. Tunaangalia nini maana ya upendo, na tutajifunza kwa kina kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Atatufundisha tujue nini maana ya upendo. Amen. Mathayo 22:37 mpaka 40. Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:6. Tunaangalia baadhi tu, mengine nitaweka kwenye caption. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:6. Neno la Mungu linasema, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. No, 8, sorry. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetupenda kwa upendo mkuu mno, hata akaamua kuacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani sana. Ni upendo wa ajabu mno Yesu alitupenda pasipo kuangalia sisi tuna tabia gani, tunaishi maisha gani, tuko nyakati gani, tuko wa hali gani, tuko wa hadhi gani, wa nyadhifa gani. Akatufia msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, atukuzwe na kuhimidiwa milele. Amen. Upendo. Upendo ni ile hali ya ndani ya moyo. Na ndio maana kumpenda mtu haiishii moyoni, au kumpenda Mungu haiishii moyoni. Leo tutaangalia kwenye utangulizi upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu, lakini kiini changu halisi cha somo kipo kwenye upendo wa Yesu kwa mwanadamu. Amen. Kiini changu cha somo ni upendo wa Yesu kwa mwanadamu. Hiyo tutaiangalia kesho kama Mungu akitupa uhai na tukipata kibali, kama tukienda chap kesho, Mungu akitujalia uhai tutaiangalia hiyo katika jina la Yesu. Amen. Upendo wa Yesu kwa mwanadamu au upendo wa Mungu kwa mwanadamu, hicho ndo kiini cha somo langu. Amen. Tumeandaa hili somo kwa sababu ya hilo, ili tupate kujua kwamba Yesu ametupenda kwa kiwango gani, Yesu anatuangaliaje, Yesu anatupa thamani kiwango gani kwenye macho yake, kwa sababu ya upendo mkuu aliokuwa nao yeye mpaka akaamua kufa msalabani kwa ajili yetu. Amen. Hasa kwa sababu pia Yesu mwenyewe huyu ambaye ndiye pendo mwenyewe aliyeutupenda kupita upeo, ametupa amri hata sisi wenyewe kama wanadamu kupendana. Kupendana. Ndio maana tunaanza kwenye introduction huku, tutazungumzia kupendana kati ya mwanadamu na mwanadamu, lakini main point, somo letu kuu lipo kwenye upendo wa Yesu kwa mwanadamu. Amen. Yesu Kristo ametuamuru kupendana pasipo masharti, pasipo sababu, kama vile ambavyo yeye anatupenda sisi pasipo masharti, pasipo sababu. Anatupenda upendo ambao hauangalii mtu anaishije, hauangalii mtu yupoje, hauangalii mtu anafanya nini, lakini anatupenda kwa thamani kupita kiasi, pasipo kujali tabia zetu, mienendo yetu na chochote chetu. Ndio maana akaamua kuacha enzi na kuja kufa msalabani ili atutoe katika hayo maovu, atuweke katika uhuru. Amen. Sasa sisi kama wanadamu tumeangalia maandiko hapa, Yesu ametupa agizo la kupendana. Na kama unavyojua upendo, nimesema ni ile hali ya ndani inayodhihirika kwa matendo ya huruma, kujali, kusamehe, kujitolea na kuthamini wengine.
Automatically ukiwa na upendo kwa mwanadamu mwenzako huwezi kumfanyia mabaya. Huwezi kumfanyia mtu mabaya kama una upendo. Huwezi kumwazia mtu mabaya kama una upendo. Huwezi kumlipiza mtu kisasi kama una upendo. Huwezi kumwazia mambo ya kumkomoa kama una upendo. Laiti tungaliuishi upendo ambao Yesu ametuambia umpende jirani yako kama nafsi yako, maovu mengi sana yangepungua chini ya jua hili. Mabaya mengi sana yangepungua chini ya jua hili. Kwa sababu ukimpenda mtu automatically utamhurumia. Na ndio maana upendo ni kipimo cha mojawapo cha kukuona kwamba uko vizuri na Mungu au hauko vizuri na Mungu. Ukijiona kwamba wewe ni mtu ambaye hujali watu, unalalua mioyo ya watu pasipo kujali, unaumiza watu pasipo kujali, unafanya mambo ambayo yani mpaka watu wanashangaa pasipo kujali, unaweza ukatunga maneno ukaumiza watu ukajeruhi watu pasipo kujali, wewe moja kwa moja ni mtu ambaye hauna upendo. Na kama hauna upendo, jua kabisa neema ya Kristo haiko ndani yako. Kwa sababu neema ya Kristo ikiwa ndani yako utakuwa na huruma. Yaani tunavyozungumzia huruma au upendo, sio kwa mtu unayemjua. Hata kama mtu ukiwa haumjui, maana upendo ni asili. Sasa kama upendo ni asili ya Mungu na Mungu ameiweka ndani yetu, kwa hiyo automatically tunakuwa tuna upendo kwa yeyote unayemuona chini ya jua hili, ili mradi ni mwanadamu. Unakuwa na huruma naye, unakuwa na kujali naye. Inatia uchungu nakutana na mtu ana shida, ana shida, ana shida, anakulilia na kukulilia na kukulilia, ana shida, unamwona kabisa na watoto wake pale wanalala na njaa, wanahangaika hivi. Wewe uwezo wa kumsaidia unao, halafu haumsaidii. Na sio kwa sababu kuna sababu ya aina yoyote. Hapana. Amen. Kwa hiyo upendo ni tabia ya Mungu. Ndio maana Mungu licha ya kwamba tunafanya mengi maovu, tunamkosea sana Mungu kwa mengi, lakini haachi kutupa jua, haachi kutupa hewa. Ingawa mimi nataka nikwambie ukweli, ukiishi kama Mungu anavyotaka utapata manufaa na mafaidiko ya kuwa mali ya Mungu. Hautaishia kwenye kupata jua na hewa pekee. Mungu atakufeva, Mungu atakupa kibali, Mungu atakupa msaada, Mungu atakupa huruma. Hii tabia tunayoisema upendo unadhihirika kwa matendo ya huruma, kujali, kusamehe, kujitolea na kuthamini wengine, ndivyo Mungu anavyofanya kwako ukionyesha kumpenda. Kwa hiyo hata katika wanadamu, katika hali ya kawaida, kwa sababu tumeagizwa upendo, ukiishi vibaya na hawa wanadamu kwa sababu tu wanakupenda, ukaamua kufanya ukaidi, ujeuri, kiburi na vyovyote unavyoweza ukafanya chini ya jua hili, hivyo vitakuingiza kwenye shida, kwa sababu utapata tu ile msaada wa lazima, kwa sababu kupenda ni lazima. Watu watakupa msaada wa lazima, lakini hautapata kibali, hautapata ufadhili, hautapata neema, hautakuwa na yani machoni pa watu hautakuwa na kibali na neema, hautapata msaada ule unaoutegemea. Utapata tu vile vitu vya lazima, kwa sababu imeamriwa, ni amri kwamba lazima umpende mtu, usimchukie. Sasa watu upendo wanauchukulia vibaya. Watu wengi sana hapa tunazungumzia, tupo kwenye introduction, tunazungumzia upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Watu wengi sana wakiona mwanadamu ana upendo wanachukulia kama ni udhaifu. Kumbe hakuna dhaifu chini ya jua hili. Hakuna dhaifu chini ya jua hili. Kama watu wakikupenda na kukuthamini, kama watu wakikujali na kukuheshimu, kama watu wakikuthamini, wakijitoa kwa ajili yako, si kwamba ni wadhaifu, ila wanatimiza maandiko.
Kwa hiyo ukifika mahali ukiendelea kukosea na kukosea na kukosea na kukosea, wanakuacha. Na wakikuacha wanakuwa wamekuacha jumla. Na hata Mungu mwenyewe anaona kabisa huyu mtu anastahili kuachwa. Tena yeye anaweza hata akasupport, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye asili ya upendo. Lakini huyo huyo ukifanya mabaya, ukifanya tofauti na anavyoagiza, ni Mungu ambaye huwa anageuka akufundishe, akuoneshe kwamba yeye ni Mungu. Si kwamba hana upendo, ni asili yake, ni upendo, ni asili yake. Upendo ni tabia yake. Upendo yani ndiyo yeye, yani upendo ni, yani tuseme yeye ni upendo. Amen. Lakini ukiendelea kufanya vitu visivyofaa mbele ya macho yake, mabaya yatakukuta, magumu yatakukuta, dhiki, tabu zitakukuta. Atafunga mioyo ya watu isikuelekee, atafunga kibali mbele ya macho ya watu. Utakuwa ni mtu ambaye unatembea kama kopo tu. Ili ule ni lazima utaabike. Mungu hakuweka huo mpangilio. Hana mpangilio kabisa huo wa Mungu kwamba eti mtu ili aishi, ili afanikiwe ni lazima ataabike we, ahaso we, ale kwa tabu we. Mungu huo sio utaratibu wake. Na ndio maana alipomweka Adam kwenye bustani ya Eden, bustani ya Eden ilikuwa ina kila kitu, lakini Mungu alikuwa anataka tu aitunze ile bustani ya Eden. Mungu ndivyo alivyo. Anaandaa kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Hataki mwanadamu ateseke, hataki mwanadamu aibike, hataki mwanadamu adhalilike, hataki mwanadamu apite pagumu. Lakini wakati mwingine tunamshawishi Mungu aache, kama vile alivyofanyiwa Adam. Adam amepewa bustani yenye kila kitu. Kila kitu Mungu alishamwandalia. Amemwandalia wanyama ili apate kula chochote anachokitaka. Amemwandalia bustani na kila kitu. Lakini Adam akaja akamkosea Mungu. Mungu akamtoa Adam kwenye bustani ya Eden. Na alipomtoa Adam kwenye bustani ya Eden, hakuacha kumtoa tu, licha ya zile adhabu zingine zote alizompa kama laana, lakini pia aliweka ulinzi mkali kwenye bustani ya Eden ili Adam asije akang'aa tena kule. Mungu ni upendo. Na Mungu ametuamuru kupendana. Sasa kama mwanadamu mwenzako anatimiza maandiko kwa kutimiza maandiko kwa kukupenda, usichukulie hiyo hali kama ni udhaifu. Hakuna mwanadamu dhaifu chini ya jua hili, hayupo. Kila mtu analolifanya anafanya akiwa ana akili timamu, akiwa anajua anachokifanya. Kwa hiyo kama mtu unamfanyia mabaya, anaendelea kukufanyia mema. Unafanya mabaya, anaendelea kukufanyia mema. Si kwamba ni dhaifu, si kwamba hana akili timamu, ana akili timamu, ila anajua anachokifanya kwa sababu anatimiza maandiko. Kwa sababu upendo ni amri ya Yesu, ni amri. Ni amri. Yesu ametoa amri. Na amri ni lazima itiiwe, ni lazima ifuatwe, ni lazima ifanywe kama ilivyoagizwa. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa. Unapokuta watu wanakuwa wana mioyo ya upendo, si kwa sababu yani ni watu ni wadhaifu, no. Alafu watu wasipoweza kuelewa, ukiona wewe ni gaidi, huna roho ya huruma kwa mtu, huna roho, hujali watu, Roho Mtakatifu hayupo kwenye maisha yako, kwa sababu upendo ni tunda la Roho. Sasa hii inaleta shida kwa watu wengi. Mpaka inafika mahali unakutana na watu wanakwambia, mimi unajua nilikuwa mtu mmoja mzuri sana, nilijali sana, nilifanya hivi sana, lakini watu wameugeuza kabisa moyo wangu. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kutake for granted huu upendo ambao mtu anamuonesha mtu, si kwa sababu ni dhaifu, bali kwa sababu anatimiza maandiko. Amen. Upendo ni amri. Upendo ni amri. Na Yesu anasisitiza kwamba kumpenda mtu sio lazima akupende. Anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Kwa hiyo hata kama unamuona kabisa huyu mtu ananitenda mabaya, Unajua kabisa huyu mtu kwangu mimi ni mwiba, ni adui. Huyu kwangu adui anamtumia, amegeuka, amekuwa kama sijui kitu gani. Lakini unaendelea kumtendea mema, si kwa sababu wewe ni dhaifu, bali kwa sababu Yesu amesema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Na Yesu anasema adui yako usimnyime chakula. Adui yako usimnyime chakula. Yaani umtendee mema hata kama anakutenda mabaya. Anasema ushinde ubaya kwa wema. Anasema kupigae shavu la kulia, mgeuzie na la kushoto. Akulazimishaye kwenda naye maili moja, nenda naye mbili. Upendo. Upendo ni kitu ambacho ni kitu rahisi sana, lakini ni kitu kigumu sana. Hasa pale ambapo mtu unawapenda watu ambao yani wameamua yani kwa sababu unatimiza maandiko sasa. Sasa wameamua kukulipa mabaya. Kwa sababu mtu unataka kuishi kama vile Yesu alivyoagiza. Yaani makusudi kabisa mtu anaamua kukukomoa tu. Atafanya nini? Atafanya tu. Atafanya hivi, atafanya tu. Lakini my dear friend, hata Mungu wetu ambaye asili yake ni upendo, tabia yake ni upendo, anafika mahali mwanadamu asipotaka kumuelewa, atampa vitu vya msingi tu ambayo ni hewa na jua. Mengineo utataabika mpaka utaitika abe. Utakula kwa tabu, utaishi kwa tabu, dhiki, tabu nyingi sana zitakukuta kwa sababu umefunga mlango wa neema kwa tabia zako za kutokumpenda Mungu. Sasa hata kwa mwanadamu inakuwa hivyo. Wanadamu tena ni zaidi, kwa sababu kama Mungu anachoka, mwanadamu anachoka zaidi. Amen. Kwa hiyo upendo ni agizo kuu la Yesu, kwa sababu upendo umebeba tabia au asili ya Mungu. Yaani upendo ni agizo kuu. Yesu ametuagiza sana kupendana. Sana. Amen. Wakolosai 3:14. Wakolosai 3:14. Neno la Mungu linasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Wagalatia 5:22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Yaani hivi vyote hivi ndio vipo kwenye upendo. Tukija kuangalia tabia za upendo, utakuta kuna uvumilivu, utakuta kuna amani, utakuta kuna utu wema, utakuta kuna fadhili, utakuta kuna uaminifu. Ndio tabia za upendo. Yaani upendo una tabia. Huwezi kusema tu unampenda mtu hivi au unampenda Mungu kwa mdomo. Upendo una tabia au una sifa. Upendo una tabia, upendo una sifa, sifa za upendo. Amen. Ngoja tuende tukaangalie tabia au sifa za upendo. Amen. Kwa mujibu wa Wakorinto wa 13 mstari wa 4 hadi wa 8. Sifa au tabia za upendo kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza sura ya 13 4 hadi 8. Amen. Namba 1, upendo huvumilia. Upendo haukatishi tamaa kwa haraka. Amen. Tabia ya kwanza ya upendo ni uvumilivu. Upendo huvumilia. Tabia ya pili ya upendo, upendo hufadhili. Ukiwa na upendo huwezi kuwa ni mtu wa kusubiri kupokea tu. Ni mtu ambaye unatoa. Upendo unafadhili. Upendo unajali, unasaidia, unaonyesha wema kwa wengine. Ndio maana ya kufadhili. Namba 3, upendo hauhusudu. Yaani upendo hauoni wivu kwa mafanikio ya wengine. Unapompenda mtu huwezi kumwonea wivu Mungu anapomfanikisha.
Upendo hautakabali, yaani upendo haujisifu wala hautafuti sifa. Upendo hautafuti sifa. Amen. Upendo hautafuti mambo yake yenyewe. Upendo hauna ubinafsi. Yaani mtu yoyote mwenye upendo hawezi kuwa mbinafsi. Yaani mimi siwezi kuwa na shilingi 10,000 nikaenda saluni na hiyo 10,000 wakati ndani nimewacha watu wanalala na njaa. Upendo hauko hivyo. Siwezi kuwa na shilingi 5,000 mkononi nikaamua kufanya jambo langu la binafsi wakati wengine wanalala na njaa. Upendo hauko hivyo. Upendo uko radhi kujinyima wewe kwa ajili ya mwingine. Huo ndio upendo. Upendo hautafuti mambo yake binafsi. Yaani upendo hauna ubinafsi. Upendo haukasiriki upesi. Yaani sio mtu tu, yaani mtu anakuwa mtu, upendo hauna hasira ya haraka. No, upendo watu tunasema upendo huvumilia. Amen. Upendo haufikirii mabaya. Huwezi kumfikiria mtu mabaya kama una upendo. Kila ukikaa unamwazia mabaya tu mpaka hata mtu ukisikia unasema, wewe mbona unawazaga machafu tu, maana yake machafu ndio yaliyojaa kwenye kichwa chako. Wewe unafikiri kila mtu anawaza machafu kama unapowaza machafu wewe. Ni kwa sababu ya kukosa upendo. Ukikosa upendo unamfikiria mtu machafu tu, mazambi tu, mabaya tu. Why? Upendo kwa asili haufikirii mabaya. Upendo haumfikirii mtu mabaya wala hauhifadhi mambo ya chuki. Huwezi kumdhania dhania mtu unakaa tunamdhania huyu amesimama hapa, huyu atakuwa jambazi. Wewe ndio jambazi, unalaa ujambazi ndani yako, ndio maana kila unamuona unamwona jambazi. Mtu anapita tu hapo, mdada wa watu amevaa amependeza, huyu atakuwa malaya tu. Wewe ndio malaya namba moja, ndio maana unamuona mdada wa watu ana shida. Kwa nini upendo hauwezi kumfikiria fikiria mtu vibaya? Upendo haufikirii ubaya. Amen. Namba 8, upendo haufurahii udhalimu. Yaani upendo haupendezwi na uovu. Huwezi kuwa unampenda mwanadamu mwenzao ukaenda kumuibia mume, ukaenda kumfanyia mabaya, unajua kabisa huyu mume niliyombeba huyu kule kule watoto hata kula hawali. Ni kwa kukosa upendo, kukosa huruma, kukosa upendo. Amen. Upendo hustahimili yote. Upendo kama tulivyosema unavumilia hali zote kwa imani. Upendo unastahimili. Namba 10, upendo haujivuni. Haujivuni. Upendo haujivuni. Mtu mwenye upendo hata siku moja hukuta na majivuno. Upendo haukosi kuwa na adabu. Yaani mtu ukiwa na upendo utakuwa na adabu, unaishi kwa mipaka, unaishi kwa utaratibu. Sio unaishi tu. Maisha sio kuishi tu. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauoni uchungu. Yaani kuna watu wanamfanyia mtu mambo magumu eti kwa sababu labda alikosewaga na mtu na mtu na mtu na mtu huko nyuma anayemhusu huyu mtu. Kidogo unaona watu kama kuna shida. Upendo hauhesabu mabaya. Sasa kadri unavyohesabu mabaya, kadri unavyolimbikiza mauchungu aliyofanyaga mtu huko, unaharibu maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu uta misbehave. Ukimisbehave watu hawatakuvumilia. Anayeweza kuvumilia upumbavu wa kila aina na kuchukuliana na upumbavu wa kila aina ni Mungu pekee, ni Yesu aliyekufa msalabani. Mwanadamu ni kweli ameagizwa kupenda, na ukimfanyia magumu atakusamehe, atakuweka benchi, utakaa mashariki, atakaa magharibi, atatimiza maandiko. Ukiwa una shida atakupa kile tu kinachotakiwa kupata, hautapata zaidi ya hapo. Yaani lazima kutumia akili. Lazima kutumia akili. Unapofanya mabaya, unapofanya mambo yasiyofaa, ni kwa hasara yako mwenyewe. Ni Kwa sala zako mwenyewe, ni kwa mateso yako mwenyewe. Amen. Ni kwa mateso yako mwenyewe. Ni kama vile ambavyo tunaposhindwa kumtii Mungu ni kwa mateso yetu wenyewe. Mungu yeye ametulia pale pale, amebaki na ukuu wake na utakatifu wake na uweza wake na mamlaka yake na nguvu zake na kila kitu chake na mmiliki wa kila kitu, amebaki pale, ametulia. Sasa sisi kiburi chetu cha kutokumtii Mungu na kumpenda Mungu, anaishia kutupa jua na mvua na hivyo, alafu ametulia tu. Kwamba kahenye, tuna hamu ya kuhenya kama alivyoenda kuhenya Adamu, ale kwa jasho, ale kwa tabu, ale kwa mateso, mtu ambaye alikuwa ameshaandaliwa kila kitu kwenye bustani ya Eden. Alafu Mungu ametulia, amebaki kuwa Mungu, hajabadilika. Yaani hapa mimi ndio huwa najiuliza, na sababu leo muda mwingine Roho Mtakatifu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Kwa sababu tabia zetu mbaya, kiburi chetu, ugumu wa mioyo yetu haumbadilishi Mungu, haubadilishi asili ya Mungu, haubadilishi ukuu wa Mungu, haubadilishi upendo wa Mungu. Mungu anabaki pale alivyo, lakini sisi ndio tunaotaabika. Magonjwa, ziki, tabu vitatuandama. Yeye amebaki Mungu pale, hapo anatuangalia kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Anatuangalia tu. Yametulia pale pale, amebaki kama Mungu. Malaika wanaendelea, mtakatifu, mtakatifu, peke yako ndiwe Mungu, peke yako unastahili. Hakuna Mungu kama wewe, peke yako ndiwe Mungu. Hivyo. Lakini sisi ndio tunaotaabika. Sisi ndio tunaendelea kupata mateso kwa sababu ya kutokumtii na kumwishia huyu Mungu. Lakini yeye, malaika wanaendelea na kazi zake pale. Mtakatifu, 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 mtakatifu. Amebaki kwenye kiti chake cha enzi na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake na ukuu wake. Amen. Kwa hiyo upendo, kadri tunavyofanya mabaya kwa watu wanaotupenda, tunaharibu maisha yetu sisi wenyewe. Kadri tunavyofanya mabaya kwa Mungu aliyetupenda na kutufia msalabani, tunaharibu maisha yetu sisi wenyewe. Hatumkomoi Mungu wala humkomoi mtu, kwa sababu huyo mtu anaendelea tu na maisha yanaendelea. Humkomoi Mungu, Mungu maisha yanaendelea. Amen. Kwa hiyo upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hautendi yasiyofaa. Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 na wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 na wa 8. Neno la Mungu linasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui kwa neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika, lakini upendo utabaki kama ulivyo. Amen. Upendo ni agizo kuu la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ambaye ndiye kiongozi wetu, yeye ambaye ndiye Bwana na mwalimu wetu, yeye ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Na Yesu anasema ni sharti tuzitii amri zake, na amri aliyeitoa Yesu ni ya upendo. Upendo anasema tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu kwa sisi tukipendana ndipo na watu wa nje watajua kwamba hakika sisi ni wanafunzi wa Yesu, kwa sababu Yesu asili yake ni upendo. Yesu ni upendo. Ndio maana akaamua kuacha enzi, mamlaka yake, utukufu wake, uweza wake, heshima yake, ukuu wake, akaja duniani, akaja kufa msalabani. Ni upendo wa ajabu mno, kama vile yeye mwenyewe anavyosema, hakika ni upendo wa ajabu. Hakuna upendo kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu aliutoa mpaka uhai kwa ajili ya kutupenda sisi. Alitupenda.
Jinsi tulivyo, pasipo kujali tabia zetu, maisha yetu, hali zetu, chochote chetu. Yesu alitupenda jinsi tulivyo. Kwa hiyo ni lazima tuishi huu upendo, ni lazima tujifunze kwa huyu Yesu, kwa huu upendo aliotuagiza, ili tuweze kukidhi vigezo na masharti vya kuwa mali yake. Kwa sababu hakika kama Yesu anavyosema, tukitii, tukifanya yale ambayo Yesu anatuagiza, ndiyo sisi tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Amen. Paulo anasema katika hiyo Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza hiyo 13 nikisoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Amen. Kama sina upendo, hata nijaponena kwa lugha za wanadamu na malaika, hata nijapofanya chochote ninachoweza kukifanya chini ya jua hili, lakini kama sina upendo, kama sina huruma, kama sina wema, kama sina kujitoa kwa ajili ya wengine, upendo, kama sina upendo, nimekuwa ni kama shaba iliyayo au ni kama debe tupu. Upendo ni asili ya Mungu. Upendo ni tabia halisi ya Mungu. Upendo. Kwa hiyo ukiona mtu ana upendo, si kwamba ni dhaifu, si kwamba hana akili, ni mwenda wazimu, si kwamba ni chizi. Huyo mtu si chizi, wala si mwenda wazimu, wala si dhaifu, ila ana tabia ambayo ni asili ya Mungu. Upendo ni asili ya Mungu, ni tabia ya Mungu. Upendo ni agizo kuu la Yesu. Kwa hiyo mtu anafanya hayo si kwa sababu anatafuta au sifa au aonekane, bali anafanya kwa sababu ni agizo la Yesu. Upendo ni amri ya Yesu. Tena Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, vivyo hivyo ninyi nanyi mpendane. Kwa hiyo upendo si udhaifu. Upendo si utaahila. Upendo si uenda wazimu. Upendo si uchizi. Upendo ni amri kuu ya Yesu. Sasa kama mtu ukiwa ni mali ya Yesu, ni lazima uwe na upendo. Alafu upendo usiojalisha. Usiojalisha. Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa hiyo mtu anafanya upendo wakati mwingine huku analia, anasema Yesu, unaona wanachonifanya hawa, wanachonifanya. Unaona wanachonifanya na kunilipa kwa sababu ya upendo ninaofanya. Lakini kwa sababu Yesu umeniagiza, mimi nafanya kwa ajili yako Yesu. Sifanyi kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Kwanza mwanadamu hajawahi kufurahi. Hata ungeutoa uhai wako kwa ajili ya mwanadamu. Sana sana anakuona we ni mwenda wazimu tu. Anakuona we ni chizi tu. Anakuona we ni taahila tu. Lakini kumbe wewe unatimiza maandiko. Upendo ni amri ya Mungu. Upendo si udhaifu. Mtu anapofanya upendo si dhaifu. Ana uwezo akakuacha mpaka ukashangaa. Lakini kwa sababu amri kuu ya Yesu ni upendo. Yesu ameagiza upendo. Kwa hiyo mtu anapofanya upendo si dhaifu. Usitake for granted. Huyu mtu anaweza akafanya mema kwako na akarudisha kumwambia Mungu, unaona mimi nafasi yangu nimefanya, Nafasi yako Mungu fanya, kwa sababu maandiko ni lazima tuyatii. Amri ya Mungu ni lazima tuitii, especially sisi ambao tumeamua kumuishia Kristo, ambao sisi ambao ni mali ya Kristo, sisi ambao Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Hatuwezi kutoka nje ya agizo, hatuwezi kutoka nje ya amri. Upendo si udhaifu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, Mungu ambaye yeye ndiye ambaye ndiye upendo, ambaye aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akatupenda kwa upendo wa ajabu mno, mpaka akaamua kutoa uhai wake, akaamua kupata mateso, adhalilike, atukanike, aaibike, atemewe mate, achomwe misumari mikono na miguu, avikwe mataji ya miba, adhalilishwe, azihakiwe hata na watu wasiokuwa wanafaa. Lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya upendo aliyotupenda wanadamu. Ametupenda kwa upendo mkuu mno, ametupenda kwa upendo wa ajabu sana. Kumbuka alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, alikuwa ni Mungu na akabaki kuwa Mungu, lakini alikubali kunyenyekea hata mauti, na mauti ya msalaba, ili atukomboe mimi na wewe, ili atuonyeshe upendo wake wa ajabu usiokuwa na sababu, usiokuwa na kigezo chochote, kwamba yani yeye anasema alikuja kwa ajili ya wenye ya wagonjwa, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, alikuja kwa ajili ya wenye shida. Anasema mwenye afya mhitaji daktari, yeye alikuja kwa ajili ya wagonjwa kama daktari. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti kwa upendo wa ajabu sana, ambao mwanadamu anapenda vile vitu vinavyopendeka, mwanadamu anapenda vitu vile vinavyothaminika, lakini Yesu kwa upendo wako wa ajabu akaamua kutuonyesha kwamba unaweza kupenda kile kisichofaa. Ndio maana aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi, mwanadamu ambaye si kitu, mwanadamu aliyekataliwa, mwanadamu aliyetupwa, mwanadamu aliyedharauliwa, mwanadamu ambaye ameonekana takataka kwa kila mtu. Yesu alikuja kufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu huyo. Ni upendo wa ajabu sana. Kila nikikaa na kutafakari upendo wa Yesu, moyo wangu huwa unatikisika sana. Ni upendo wa ajabu mno. Na kusoma kwangu Biblia kote Yesu alikonijalia, sijaona mahali ambapo Mungu alimuinua aliyoinuka, Mungu alimuheshimisha mwenye heshima. Mungu anavitafuta vinyonge ili aviheshimishe. Mungu anadili na visivyofaa ili avifanye vinafaa. Ni upendo wa ajabu sana. Ni upendo wa ajabu sana. Ni upendo wa ajabu sana. Atukuzwe Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, rafiki yetu, kampani yetu, kiongozi wetu, anayetufundisha, kutukumbusha na kutuelekeza, anayetufunulia kweli, anayetufanya tuifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli hatimaye ituweke huru, nasi tutakuwa huru kweli kweli. Amen, amen. Tunaishia hapa kwa siku ya leo. Tutaendelea kesho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kesho tutaenda kuangalia sasa upendo wa Yesu Kristo kwa mwanadamu. Amen. Upendo wa Yesu Kristo kwa mwanadamu. Amen, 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 amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen, amen.